Bwana Zari anakuambia nakuja huko mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo Zuchu sitaki ukaribu na Diamond. Zuchu sitaki kabisa kwa kipindi hichi, nakuja na watoto wangu na mimi nakuja kuchukua nafasi sasa. Kaa pembeni.
Sasa mi kitu kingine ambacho Zari mimi namuona kama vile na Zari akili zake sasa hazina akili, kwa sababu Zari ni mtu mkubwa. Zari ni mwanamke mkubwa ambaye hata sisi hatumfikii umri wake. Sawa? Sisi tena tunajumuisha sisi wote hatuwezi kumfikia. Hakuna mwenye miaka 45, 43, 44 ambaye yupo 40 yupo, hakuna, hayupo. Sasa Zari, we mama, habari ya kuzungumzia habari za Diamond na Zuchu unakosea sana, haifai. Haistahili wewe uzungumzie habari hizo. Wewe ukihitaji kuwa pamoja na Diamond, kimya kimya. Kimya kimya, usimtaje Zuchu. Zuchu ana force kuwa na Diamond na Zuchu yuko na Diamond alafu kwa muda mrefu, sawa? Alafu ukumbuke kabla Zuchu hana mtoto hata mmoja. Wewe una watoto sasa unafika watano, unatafuta nini tena? Unatafuta nini? Yaani yeye Diamond haja kukuoa wewe Zuchu, haja kukuoa wewe Zari. Akuoe wewe Zari. Kwa nini? Hakuna, haitakiwi, hawezi kufanya hivyo kwanza kwa sababu ana akili timamu. Ana akili timamu. Kwa hiyo lazima awe na Zuchu. Zuchu hana mtoto hata mmoja. Pale lazima tutafute watoto wawili kutoka kwa Zuchu. Lazima iwe hivyo. Lazima iwe hivyo. Tutafute watoto wawili kutoka kwa Zuchu. Tutafute ndoa kabisa moja kwa moja, amuoe.
Anakwambia apachana na Diamond kwa kipindi hichi, nakuja mimi mwenyewe sasa kummiliki Diamond. Wewe kaa pembeni, alafu usijiachie sana kwa Diamond.
Sasa
Mwasa usijiachie kwa Diamond sana.
Zari anazingua, Zari anazingua. Zari sisi tunataka kukwambia tu swala la kumfuatafuata Diamond, sawa, kwa mipango kama hiyo, kwa maneno kama hayo, hayatakiwi. Hayatakiwi kabisa. Haitakiwi uzungumze hivyo. Jiangalie kwanza ulivyo, umri wako ulipofika, sawa. Sisi tunajua wewe una uwezo fulani au una uwezo, sawa, lakini si tatizo. Sawa. Diamond lazima achague mwanamke anayemtaka. Sawa. Sisi tunamkubali Diamond popote atakapokuwa amedondokea, sawa, lakini tunaangalia umri na maintain ya mwanamke anayemfuata. Sawa. Kwa hiyo pale alipo Diamond kwa Zuchu yuko right kabisa, yuko okay. Sisi tunamwombea Mungu kwamba wakati wowote itangazwe ndoa pale na wapatikane watoto wawili watatu wapacha pacha, yani wapatikane hata mapacha kabisa, piga wawili yani kwa pamoja. Fresh kabisa. Sasa wewe Zari ukae uzungumze eti Zuchu sitaki kukuona, unamsogelea Diamond, yani ukae marufuku na ukae mbali. Wewe Zari haikuhusu. Swala la Diamond na Zuchu ni swala ambalo tunaliseti au linasetiwa hata na Zuchu. Zuchu anafanya zile tabia, anafuata zile tabia ambazo Diamond anazipenda, zile tabia ambazo Diamond anazikataza anaachana nazo, anakwenda sambamba na Diamond ili kutengeneza ndoa, ili kutengeneza umoja, ili kuoana kabisa. Achana na mambo ya kuwa rafiki au mpenzi, kuoana kabisa ndio kinachotakiwa pale, na si ndio tunachokimwombea. Tunamwombea Zuchu kila siku, Mungu asaidie Diamond atangaze ndoa, ifanyike harusi kubwa, ili wewe Zari usihusike kabisa, tukualike kwenye ndoa tu, full stop.
Kumwalika kwenye ndoa full stop.
Tumuweke kwenye ndoa tu ya Zari na Diamond, ya Zuchu na Diamond, full stop. Lakini sio Zari ukae umwambie Zuchu kaa mbali na Diamond, mimi nipo, mimi nakuja mwisho wa mwaka. Unakuja mwisho wa mwaka, wewe njoo utembee tu kama mtalii bwana. Wewe njoo utembee tu kama mtalii, sio kama zamani. Ukija hapa unakuja kusalimia watoto wanaokota posho, unaondoka na watoto wako. Au kama vipi utuachie watoto wetu pa kukaa papo, watalala vizuri, watakula vizuri, watasoma kwenye school bus fresh, safi kabisa.
Mambo safi kabisa.
Mambo bomba. Kwa hiyo wewe mambo ya kumwekea vizingiti na Diamond, yani kumwekea Zuchu na Diamond unamwekea vizingiti Zari, haifai.
Mambo ya kumwekea vizingiti Zuchu na Diamond.
Haifai kabisa, na tunakupiga marufuku. Kauli hizo hatutaki kuzisikia. Sisi mashabiki wa Diamond hatutaki kuzisikia kauli hizo. Sawa? Una mambo mengine unayohitaji kwa Diamond, njoo kimya kimya, full stop. Lakini sio ingia kwenye mitandao uanze kuandika andika baadhi ya vitu ambavyo sisi hatuvielewi. Tutakuona kama vile unataka kuharibia watu mipango yao na kati wewe haikuhusu. Yaani iko hivyo yani.
Lakini sana muasa kwamba bwana kuwa makini, mimi kama Yesu ndo mke mkubwa amezaa naye watoto wawili.
Lakini unajua kama Zari ana wanaume ngapi?
Zari na wanaume mzigo, ana wanaume rundo, mara yuko na huyu, mara yuko na yule, mara yuko na huyu, yani wanaume kibao. Mbona yeye hata siku moja Diamond hajawahi kusema kwamba wewe Zari, wanaume yule vipi, mwanaume yule vipi, mwanaume yule vipi, au yule mshikaji vipi? Haikuhusu, haimuhusu. Ndio maana Diamond azungumze. Kwa nini wewe unyanyuke uzungumze? Unapiga picha unatia kwenye mitandao picha zaidi ya 2-3 na washikaji zako hapa na pale, tena wengine mpaka uko beach. Sawa? Yaani una maintain kwenye maji, unapiga picha, unaitia kwenye mtandao. Hivi iko sawa? Mbona Diamond hajawahi kuzungumza? Hajawahi kuongea hata siku moja. Aliwahi kukuzungumzia kwamba bwana Zari unavyofanya sivyo, mimi mpenzi wako niko hapa na mimi naona unavyofanya. Achana na habari ya kumfuatilia Diamond na Zuchu. Achana na habari ya kumfuatilia Diamond na wapenzi wake. Haikuhusu, achana na hivyo vitu.
Achane navyo kabisa. Bwana.